Ni dakika 90 za mchezo zimetamatika uwanja wa Majaliwa Stadium kule Ruangwa Lindi, Simba wakitoa suluhu ya goli 1-1, goli la Simba likifungwa na Jean Othos Baleke na goli la Namungo likifungwa na Hassan Kabunda. Baada ya magoli hayo, dakika 90 za mchezo kutamatika, Simba suluhu by Namungo nao pia wakuweza kutoka goli 1-1 katika mchezo wa 27, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba wametoa suluhu na kufikisha alama 65. Niko na mashabiki wa Simba hapa katika tawi hili la wekundu wa Kwanyoka, tunazungumza baada ya dakika 90 kutamatika, wao maoni yao ya ni yapi baada ya kutazama mchezo kwa jicho la tatu. Niko na shabiki wa Simba hapa tunazungumza. Ndugu vipi?
Safi.
Amani ipo?
Namshukuru Mungu.
Kwanza poleni.
Asante kabisa.
Binafsi kwa upande wako wewe ulikuwa mchezo wa aina gani baada ya mchezo kuanza?
Mimi nafikiri mchezo ulikuwa ni mzuri. Ila sema kwamba kuna mistake ndogo ndogo ambazo zimefanyika zimesababisha wale leo kutoa suluhu. Unajua timu ilipofika dakika kama kuanzia 30 hivi, timu yetu ilikatika pale katikati. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wale wanakuja kwa spidi, kwamba plan yetu sisi ilikuwa plan yetu kwamba tukabie mbele. Lakini baadaye ilivyoonekana kwamba Sakho hakupo katika kiwango sawa, afu na huyu Saido naye hakupo kwenye kiwango na Banda hakupo kwenye kiwango. Kwa hiyo ikaonekana pale forward za katikati pale midfield zile zimezidiwa. Kwa hiyo mara ya kwanza akakamata ile dimba, ikaonekana sisi mpaka tunaenda off time bado kwa mchezo wa dominate wale pale. Kwa hiyo tatizo ambalo limetukuta sisi leo kwa mchezo wa leo.
Unadhani umuhimu wa huu mchezo wa hii leo, unadhani ulikuwa hauna umuhimu wote kwenye mbio za kusaka ubingwa?
Yaani huu tuna umuhimu nao na wenyewe kuja tuna umuhimu nao. Yaani michezo ambayo iliyobaki yote minne. Sawa? Tulikuwa kuanzia wa leo tulikuwa na umuhimu naye. Ila mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kushinda na draw. Kwa hiyo ile leo wale Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata suluhu. Lakini sio wenyewe tukitaka ile game tufanyaje tushinde. Kusudi tujihakikishe kwamba tunaweza kuchukua ubingwa.
Ulitegemea leo Simba kupata suluhu?
Ndio 100%. Nilikuwa kwamba leo Simba anatoa sio kutoa suluhu, kushinda.
Ulitegemea Simba leo kushinda?
Eh, nilitegemea kwamba Simba leo anashinda, sio suluhu. Yaani suluhu ile ni bahati mbaya, mimi shida yangu ilikuwa leo kushinda.
Kikosi cha hii leo kuanza kwa kuanzisha kocha Robertinho, Chama amemweka benchi, ina maana hata kwenye sabu naye pia hakuwepo.
Ndio.
Mudhamiru Yasin naye pia hakuwepo kabisa. Sadio Kanouté hakuwepo kabisa kikosini. Unadhani kuto kuwepo kwa hawa watu, unadhani leo Simba ilikuwa inaenda kusaka pointi tatu?
Hapana. Kile ulichokiona ni kikosi cha Simba. Simba wamepanuka sana. Yaani kwamba Simba ina vikosi hata kama unaweza tukaweza hata kama viwili au vitatu. Kwamba kile kikosi ambacho kilichocheza kile ndio wachezaji wa Simba, tumewasajili Simba na wanaitumikia Simba. Ila ni mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea zimesababisha wale kutoka suluhu. Sio kusema kile kikosi ni kibaya, kikosi ni kizuri. Kocha akakiamini na wachezaji wetu ndio wale kawapa ridhaa wapige mpira. Ila bahati mbaya imetokea kutoka suluhu. Umeelewa? Yaani ile kimpira ile ipo. Yaani hata kama kipindi cha Chama yupo au huyo nani huyo Kanouté angekuwepo. Mbona tumepata suluhu kati Kanouté yupo, tumepata suluhu kati Chama yupo. Chama na Kanouté na wale ni kitu ni kimoja tu. Ile sipokuwa kwamba yani dominate ya leo mpira wale kutoa suluhu kwanza hata wenyewe wamefurahi. Umeelewa? Sisi tulipanda ile game tushinde. Lakini hata hivyo mashindano ni mbio. Umeelewa? Naamini kwamba bado mechi tatu, si ndio hivyo? Kwa hiyo uwezo kuchukua ubingwa mimi naona kama upo tu. Sikata tamaa.
Makosa ya golikipa Ali Salim, anapigwa kona, anaenda kufuata hewani, mwisho wa siku anaodaka kwa mkono mmoja. Unadhani yale makosa yanatokana na udogo au uchanga wa golikipa Ali Salim?
Ali Salim mpaka sasa pale Simba na miaka 13, sio mchanga. Zile ni mistake, yani mistake, yani maana mistake ukifanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo leo ni kosa, yani amefanya kama anaofanya makipa, kwa sababu kuna makipa wao sisi tunaye pale kina Manula. Umeelewa? Wameshafungwa, wakina Kakolanya pale wameshafungwa na makipa wengi wamefungwa. Kwa hiyo kufungwa mistake aliyofanya yeye ni mistake ya kimpira. Sio ni yake ila acheze vile. Ilikuwa ni yake aipige mbali, lakini mkono haukuruhusu kupiga mbali. Kwa hiyo ndo moja ya matokeo ambayo yamesababisha Namungo nao wapate waweze kurudisha goli. Kwa hiyo sio kusema amefanya wewe ni yako afungishe au afungwe, hapana. Ile ni mistake tu kama mistake zingine.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapa. Ndugu vipi?
Poa.
Amani ipo?
Fresh.
Anayekutazama hivi sasa unaitwa nani?
Naitwa Said Rashid kutoka tawi la Wekundu kwa Nyoka.
Sawa. Mchezo kwanza uliutazama?
Niliutazama.
Unadhani ubora wa hii leo Simba ilikuwa eneo gani wamezidiwa na Namungo?
Walizidiwa katikati pamoja na mabeki.
Kwa nini katikati?
Erasto Nyoni pamoja na Kapama, Nasoro Kapama hawakuwa vizuri leo. Kwa sababu ya benchi. Ndio iliyotuumiza sisi.
Kwa maana kwamba Nasoro Kapama kuwekwa benchi leo imekuwa dhana kama vile ni kuja kuaminiwa siku ambayo ilikuwa sio rasmi kuja kuaminiwa katika mchezo huu wa leo.
Ilikuwa mechi tulikuwa tunaitaka sisi.
Unaona hisi Simba imefeli wapi hii leo baada ukiachana na eneo la katikati? Upande wa goalkeeping?
Goalkeeping ilikuwa vizuri. Na tumefeli ingine namba 2 na namba 3.
Lakini baadhi ya wachezaji wa Simba pamoja na Israeli Patrick Mwenda pamoja na nani huyu Gibson Mwanuke walikuwa wanalalamika kwamba hawapatiwi nafasi kwenye kikosi cha Simba. Leo wamepatiwa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi pamoja na Gadiel Michael. Unadhani hawa kipindi ambacho wao wanalalamika hawapewi nafasi, leo wamepewa nafasi, kuna haja gani sasa kupewa nafasi na ikiwa hawakitoi kile ambacho Simba wanachokuwa nakihitaji?
Walikuwa wanapata nafasi. Wakipata nafasi wakiwaingiza inakuwa vile vile tu. Sasa bora tu
wasipewe nafasi.
Wasipewe tu nafasi kwa sababu wanapata nafasi wanafanya mambo ovyo kabisa.
Kwa hiyo wewe kama ungekuwa kocha Robertinho, ina maana kwamba usingewapa nafasi kabisa kwa sababu baada ya kutokufanya kile ambacho
Ningekuwa mimi kocha nisingesubiri mechi ya Jumapili. Hii kwanza, afu ya Jumapili baadaye.
Wewe unadhani
wote full mziki wote ningetia. Ningekuwa mimi kocha.
Kwa maoni yako kwamba wewe kama mchezo huu wa leo ungetia full mkoko.
Wote.
Unadhani kocha Robertinho wale wengine ameweka benchi kwa sababu ya kombe la Azam?
Kwa sababu ya kombe la Azam Federation.
Unadhani huku kulikuwa hakuna umuhimu?
Mwenyewe kaamua hivyo. Anasema kufukuzana na Yanga inaweza kwa sababu pointi 5 sio nyingi. Angeweka kikosi chake tu chote. Sisi tungepata ushindi. Lakini kaamua basi hakuna la kufanya.
Mbio za ubingwa unaziona?
Amna. Mshakata tamaa.
Kwa nini mmekata tamaa kati michezo bado mitatu na zote mkishinda mtakuwa na alama 9?
Tunajua vizuri wenzetu. Tunashaka hamna ubingwa hapo. Wale nilivyoona leo hamna.
Lakini kesho Yanga inaingia dimbani kucheza na Singida Big Bullet.
Tawi lao ile. Ile tawi lao. Wafanye watapigwa tu ni Singida.
Kwa nini unasema tawi lao?
Tawi lao ile.
Kivipi? Wakati hawa Singida Big Bullet au kwa Young Africans?
Kocha Singida ana kadi ya Yanga. Kuna nini hapo? Kocha Singida na kadi ya Yanga kuna nini hapo?
Mwenye timu na kadi ya Yanga.
Mwenye timu na kadi ya Yanga kuna nini?
Mwenye timu ambaye ni yupi huyo?
Mwigulu Nchemba. Ndio mwenye timu. Sasa kuna kesho Yanga atashinda tu.
Kivyovyote vile.
Kivyovyote watashinda tu. Sisi tunakomaa mechi ya FA Federation Cup ndio sisi tunachukua ubingwa. Lakini huku ligi kuu mimi kwa mimi mtazamo wangu mimi tunawachia tuwachukue. Tutakutana mwakani.
Kwa hiyo nguvu zenu zote mmezipeleka kule Na huo uwezo mnao sasa?
FA Federation Cup. Uwezo tunao, tunampiga Azam kama kawaida.
Mnaenda kukutana na Azam ambayo hivi sasa iko bora zaidi, kina James Akaminko pamoja na kina
Ndio maana majembe yetu wote wamepumzika kwa sababu ya mechi ya Azam.
Kwa leo majembe yamepumzika kwa ajili ya mechi ya Azam.
Ndio.
Sawa. Niko na
mwenye timu na kadi ya Yanga.
Mwenye timu na kadi ya Yanga kuna nini?
Mwenye timu ambaye ni yupi huyo?
Mwigulu Nchemba. Ndio mwenye timu. Sasa kuna kesho Yanga atashinda tu.
Kivyovyote vile.
Kivyovyote watashinda tu. Sisi tunakoma.